Pamoja nasi tukaweze kusikia na kufurahia na kuomba na kuhimizana. Leo katika studio yetu tuna wageni ambao watatusaidia katika sehemu ya uimbaji. Naomba wajitambulishe.
Hamjambo mtazamaji, kwa majina ni Vanessa Atieno na nakukaribisha katika hiki kipindi cha Shalom. Karibu.
Hamjambo watazamaji, kwa majina ni Grace Akinyi, karibu kwenye kipindi cha Shalom.
Haya, nakualika ili tukaweze kujiunga kwenye kipindi hiki. Mada yetu kuu tutakayoizungumzia siku ya leo ni swali ilikuwaje. Ninajua kwa akili yako unafikiria swali hilo lina maana gani, ama umeanza kufikiria kitakuwaje, tutasema nini.
Ni Grace Akinyi, karibu kwenye kipindi cha Shalom.
Haya, nakualika ili tukaweze kujiunga kwenye kipindi hiki. Mada yetu kuu tutakayoizungumzia siku ya leo ni swali ilikuwaje. Ninajua kwa akili yako unafikiria swali hilo lina maana gani, ama umeanza kufikiria kitakuwaje, tutasema nini kuhusu swali lenyewe. Lakini ningependa ujiunge pamoja nasi ukaweze kusikia kwamba ni swali lina jibu lipi, maana jibu lako si sawa na langu, langu ni tofauti na lako, ila ni swali tunajiuliza ilikuwaje. Itakuwa labda kuna mambo ambayo uliyapitia ambayo haukufikiria kama sasa bado utakuwa hai, lakini unajiuliza swali, ilikuwaje nikafika hapa? Inawezekana pia kuna mambo ambayo ulitarajia yatatokea lakini hayakutendeka hivyo, ila bado uko mpaka sasa. Swali ni ilikuwaje? Sasa nitakualika tuangalia maisha ya mtu mmoja kwenye Biblia ili tukaweze kupokea mafunzo, tukaelewa kwamba Yesu alifanyaje naye. Karibu sana kwenye kipindi cha Shalom. Haya, sasa kabla ya kipindi, hebu na tuombe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua, tunakuhimidi, tunasema pokea sifa na shukrani ukatamalaki kwa maisha yetu. Sisi ni watu wako, utukaribie. Tunakushukuru tena kwa kipindi hiki umetupatia tukaweze. Tunaomba Mtakatifu aweze kutuongoza tunapoanza kipindi chenyewe mpaka pale tutakapofikia mwisho, kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kukaa nasi, asante kwa kafara ya Yesu Kristo, maana kupitia kwake dhambi zetu zimeondolewa. Katusamee dhambi na makosa, ukatuweke wakfu ili tuwe watu wako wakamilifu. Asante kwa kusikia ombi letu, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Haya, ningependa nikawaalike waimbaji ili wakaweze kuleta wimbo wa utangulizi. Karibuni.
Kuonde duto motelona, anadhi nikech agene, aparo kaka nothona, rembe nochwer e Kalwari. Yesu notelna pile ka, Yesu notelna yo duto, en e osiep mageno chuth, en nothona e Kalwari. Yesu notelna pile ka, Yesu notelna yo duto, en e osiep mageno chuth, en nothona e Kalwari. An amor kawinjo chikne, amor chutho kotelona, chunya mor kuom dwarone, kaparo tho ne Kalwari. Yesu notelna pile ka, Yesu notelna yo duto, en e osiep mageno chuth, en nothona e Kalwari. Yesu notelna pile ka, Yesu notelna yo duto, en e osiep mageno chuth, en nothona e Kalwari.
Tho kotelona, ageno neno osiepna, Yesu mothona Kalwari. Yesu notelna pile ka, Yesu notelna yo duto, en e osiep mageno chuth, en othona e Kalwari. Yesu notelna pile ka. En e osiep Yesu notelna yo duto, en e osiep mageno chuth, en othona e Kalwari.
Amina, tunalishukuru jina la Bwana. Waimbaji wamesema kwamba Yesu atawaongoza kila siku. Nasi tulikuwa tunasema kwenye mada yetu ilikuwaje. Sasa ningependa ukaelekeze mawazo yako kwenye hadithi ya huyo mtu ambaye tunamtazamia siku ya leo kwenye kitabu cha Yohana, fungu lake ni la 11, Yohana 11. Hadithi hii ni yake Lazaro. Sasa sikia katika fungu la kwanza, Yohana 11 fungu la kwanza anasema hivi: basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye alikuwa ndiye ndugu yake nani? Lazaro. Sasa Lazaro huyu alikuwa hawezi. Ukisikia kwamba habari zimekuja wakisema kwamba dada Christine hawezi, ni kumaanisha kwamba amelemewa kweli kweli, anahitaji usaidizi. Yaani mambo ya kawaida hayawezi. Kwa hiyo Lazaro alikuwa ameugua. Ameugua mpaka imefikia wakati sasa watu wameona, wamekata matumaini, na walikuwa wanatazamia kwamba Yesu atakuja. Kwa hiyo fungu la tatu linasema, basi wale maumbu, yani Martha na Mariamu, wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Alafu sikia fungu la 4, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Sikia, yani tunaambiwa kwamba Yesu aliwapenda, lakini umesikia akisema vipi? Ugonjwa huu si mauti, ila watu wamemtazamia wakaona yuko hali ya maututi. Ilikuwaje Lazaro akaanza kuugua mpaka akafika wakati amefikia hali yake ya maututi bila Yesu kufahamishwa? Ilikuwaje walikuwa marafiki na Yesu akakosa kujua kwamba ameanza kuugua? Kwa sababu kwa kawaida ya maisha ukipatwa na tatizo, kunao watu wachache sana sana, wale watu wa karibu na wewe ambao wanajua kwamba uko na matatizo ya namna fulani ama unaugua. Yaani ukianza tu hivi, kama mimi nikianza kushikwa na homa, kuna mtu tayari namwambia leo ninasikia kama ninaugua homa. Kwa hiyo tayari anajua ninaugua. Akisikia kwamba nimezidiwa, alikuwa tayari ameshapokea habari mbeleni. Sasa imekuwaje kwamba Yesu hakujua kwamba Lazaro ni mgonjwa mpaka akafikia hali ambayo ajiwezi? Alafu naye aliposikia akasema, ah, hilo si la kufa, ni kwa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo inawezekana katika ilikuwaje yako kuna utukufu wa Bwana ambao lazima utadhihirika. Ila si lazima mambo yaende jinsi unavyotaka kila wakati, lakini ilikuwaje kwamba Yesu alijua na akatulia. Alafu sikia hadithi inaendelea kutuambia kwamba katika fungu lake la 7 akasema, kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, tuendeni Uyahudi tena. Kumaanisha kwamba walikuwa pale siku za mbeleni. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Angalia, imekuwaje jana walitaka kukutupia mawe, walitaka kuiangamiza maisha yako, tena unatuambia tuondoke. Lakini Yesu ametia shauku, maana anajua kwamba Lazaro kuugua kwake ni kwa utukufu wa jina lake Bwana. Kwa hiyo ameamua kwamba ataenda hata kama mambo yalikuwa tofauti jana. Alafu anawaambia hivi. Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu.
Anaona, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Alafu baada ya kusema hayo, akishawaambia lazima tutaenda, alichukua muda. Na kama tunaenda mchana, basi itakuwa tu kama hao watu ni wa kutuangamiza na iwe, ila kama wangetaka kuniangamiza wana uwezo pia wa kunitafuta. Ilikuwaje Yesu alifukuzwa mara ya kwanza kwa kutakikana kuuawa, lakini sasa anarudi mara ya pili? Ilikuwaje amepata ujasiri? Maswali kama hayo unajiuliza. Angalia msururu wa matatizo ambayo yamejitokeza. Kwanza Lazaro ameugua, ameanza kuugua, Yesu hakujua. Ilikuwaje hakujua? Sasa ametumiwa habari, alafu akakumbuka juzi juzi tu watu walitaka kumuua. Sasa imekuwaje tena arudie pale Uyahudi? Alafu alipomaliza kusema mtu anaenda mchana, watu wanamuona mchana, anaona, ana uwezo wa kukimbia akajificha kama mtu anataka kumwangamiza. Alafu habari inakuja hapo inasema hivi, aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akaambiwa, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha, nitaenda tu nimwamshe. Unajua kifo ni kitu cha umilele fulani. Lazaro amefariki kwa sababu alikuwa hajiwezi, lakini Yesu anasema nitakwenda tu nikamwamshe, nitamwamsha. Na wanafunzi wakadhania tu, anasema kumbe amelala tu usingizi, nitaenda kumwambia amka ili tuendelee na safari. Alafu anamwambia lakini kama amelala si atapona tu, kama analala atapona tu, katika fungu la 12. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, naye walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Swali ninalojiuliza, Yesu amesubiri mpaka Lazaro ameaga, amekufa, yaani wanafanya mazishi yake. Lazaro alipoanza kuugua, ilikuwaje Yesu hakujua? Ilikuwaje Yesu anaambiwa kama amefika hali mahututi? Ilikuwaje mpaka amefikia sehemu hii Lazaro amekufa? Yesu atafanya nini kwa kifo chake Lazaro? Ndilo swali unalojiuliza. Na wewe utafanya nini kwa mambo haya ambayo yanakuangaisha? Ilikuwaje? Utaangalia nyuma ukafanya kama historia kuambia watu wengine, ama itakuwaje? Ningependa ukae tu hapo usubirie tu ukasikie na sehemu ya pili tutasema nini. Sawa sawa? Karibu sana. Fikiria mambo hayo na ufikirie swali hilo la maana sana ambalo tunajiuliza, ilikuwaje? Fikiria mambo yako. Una swali la kujiuliza, ilikuwaje? Sasa ningependa kawaalike waimbaji ili wakaweze kuleta wimbo unapotafakari. Lazaro ameugua, Lazaro amekufa. Watu wanataka kumwangamiza Yesu kule, lakini tayari amejitayarisha kwenda. Karibu kwa wimbo.
Kuwa wake Yesu, je, ni kusudi lako? Ungeenda naye njia nyembamba, unataka aubebe mzigo wako, awe mwongozi wako. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi. Kwa vile ukubali ni bora, afanye mapenzi yake nawe. Unataka kuitika anapokuita, kupata amani kwa kumpa yote. Wataka uwezo usianguke kamwe. Uwezo wake unakutosha, na damu yake itakusafi. Kwa vile ukubali ni bora, afanye Mapenzi yake nawe. Wataka raha kati wake, ungeshinda kwa majaribu yote, ungefanya kazi yake vizuri sana, awe mwongozi wako. Uwezo wake unakutosha na damu yake itakusafi, kwa vile ukubali ni bora afanye mapenzi yake nawe. Uwezo wake unakutosha na damu yake itakusafi, kwa vile ukubali ni bora afanye mapenzi yake nawe.
Amina. Tunashukuru kwa wimbo huo ambao unatukumbusha kwamba uwezo wake Yesu ndo unakutosha. Kwa hiyo inamaanisha kwamba umkaribishe Yesu kwa mambo yako yote, ili uwezo wako ambao umepungua ukaweze kuzidishiwa, ukajaziliwe, ukaweze kutosha hakika. Haya, tulikuwa katika hadithi yake Lazaro. Sasa tumefikia mahali Lazaro amefariki. Na katika mtu kufa, hapo ndipo tunajua kwamba kama Wakristo Waadventista, wale ambao tunamwamini kwamba Yesu atakapokuja atafufuliwa tena. Sasa watu wameanza kubadilisha nia, wameanza kuandaa mazishi ili wakaweze kumweka Lazaro akaweze kupumzika. Na ndio sasa Yesu anafunga safari. Alafu sehemu Yesu alikuwa haikuwa sehemu mbali na mahali ambapo Lazaro alikuwa anaugua. Kwa sababu anasema hivi, fungu la 19, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Sasa kama ni maili 2, Yesu angechukua nafasi yake akatoka kwenye kazi yake akaenda kumuona Lazaro, ili Lazaro na matanga pale kwa kina Maria, maana walipendana. Kuna safari kwenda pale. Alipofika, mimi najua ni walio basi Martha aliposikia kwa Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani, alikuwa amesononeka. Na Martha alipofika kwa Yesu akamwambia, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa. Anatambua kwamba kama Yesu angekuwa, mambo yangekuwa tofauti. Lakini sasa najua ya kuwa yote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Unajua, swali jambo hili alilolisema Martha, nimewahi kujipata katika nafasi hiyo ya kusema, yani kama Mungu angenijibu maombi hii kwa njia hii, labda mambo yangekuwa tofauti. Lakini hata sasa alivyojibu tu, ninaweza kujaribu na majibu yake hayo aliyonipa ili nikaweze kujimudu kufanya mambo yakafaulu. Inawezekana unajiuliza swali, ilikuwaje? Mimi nimemwomba Mungu mpaka nimefikia mahali hatima ya jambo hili limekataa kufikia hatima ninayoitamania. Mbona nimemwomba hatima inayoonyesha mbele ni ya kuhuzunisha? Mbona ninazidi kukatishwa tamaa kila mambo yangu hayaendi? Ilikuwaje? Mimi ni Mkristo, nimefikia hapa, imekuwaje? Maswali kama haya ndio kina Martha na Mariamu wanajiuliza, kwa sababu anasema kama angekuwa hapa mambo yangekuwa tofauti. Haya basi, sasa yeye aliposikia hilo akaanza safari tu, akaelekea, akamwambia, mimi ndiye ufufuo na uzima. Amina. Yaani Yesu akiwa mambo yanakuwa sawa. Maswali ya ilikuwaje sasa ni itakuwaje, mambo yanaweza kubadilika ama tutatoa ushuhuda kusema imekuwaje. Sasa ilikuwaje inatoka na mabadiliko, maana Yesu yuko ndani yake. Alafu anasema alipofika pale, akauliza katika fungu la 33 tusome. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika yake, akasema, Umemweka wapi? Unajua hilo watu wengi huwa wanajiuliza. Matani utaona mtu ameugua labda huko sasa umefika pale, umefika ukapata tayari mazishi yameisha, kauliza wamemzika wapi? Simame pale ili nikashuhudie kwamba hakika ametuondokea na hatarudi tena. Sasa swali hili ndilo Yesu aliuliza, akasema mmemweka wapi? Alafu wakamwambia Bwana, njoo utazame. Yesu alipofika pale alijawa na huzuni, maana kumbuka alipokuwa hapa duniani alikuwa 1% damu. Yesu akalia machozi ya huzuni, machozi ya huzuni. Rafiki yake Lazaro alikuwa amefariki. Machozi ya huzuni kwa sababu ya wale walikuwa marafiki zake nao wamebakia bila ndugu yao waliyempenda. Machozi kwa sababu ya watu wengine walivyokuwa akilia. Basi Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyompenda. Lakini kuna wale wengine wenye waliuliza hili swali, kwani je, huyu aliyefumbua macho ya yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Walikuwa wanaangalia wanasema, kama alifaulu kumpatia mtu ambaye alikuwa hajaona, inawezekanaje ameacha huyu na akafa? Walikuwa wanajiuliza maswali. Najua maswali kama hayo ndio tunajiuliza. Unaulizwa na watu, kama kweli wewe ni Mkristo, ilikuwaje basi ukupata jibu? Kama wewe ni Mkristo, ilikuwaje ukafungiwa nyumba? Kama wewe ni Mkristo, ilikuwaje ukapatwa na ugonjwa wa saratani? Mpaka sasa umefikia mwisho wa safari yako, unasubiri tu siku yako ya kuondoka hapa duniani. Swali unaulizwa, ilikuwaje ndoa yako ikasambaratika? Kwani hukumjua Mungu? Nilo swali hawa walikuwa nasema, kwani angeweza kufanya kitu? Huyo Mungu wako angeweza kufanya chochote? Ilikuwaje Mungu wako amenyamaza ukafikia hatima kama hii? Lakini waimbaji walituimbia wimbo wakasema, yani uwezo wake unatosha. Ni kweli uwezo wake Mungu unafanya nini? Unatosha. Na kwa uwezo huo ndio sisi tunakaa ndani yake tukifurahia. Ningependa tukasikie na wimbo mwingine wa wewe ukifikiria maswali ambayo umeulizwa na watu, maswali ambayo yanakufanya swali lako la ilikuwaje mimi ni Mkristo haijawa hatima la kufurahisha, hatima la kutia moyo. Sasa ningependa tena nikakwambie hivi, wanapomaliza tu kuimba hivi, kwenye mpangilio huo mwingine unaofuatia tutapata nafasi ya kupiga simu. Kwa hiyo tayarisha simu yako ili ukaweze kupiga simu, ukatume maombi kwenye maswali hayo ulio nayo. Ili tukaweze kumwomba Mungu, tukamuulize ilikuwaje Mungu, ndio tukapate majibu haya. Karibuni waimbaji.
Lako Bwana, tunalihimidi jina lako Baba muweza yote, twaja mbele zako na wingi wa shukurani. Wastahili shukurani, tutalihimidi jina, tutalihimidi jina lako we uliye juu. Tunaliinua jina lako Bwana, tunalihimidi jina lako Baba muweza yote, twaja mbele zako na wingi wa shukurani mioyoni mwetu, kwa maana wewe wastahili sifa na shukrani hapa duniani na hata huko mbinguni juu. Hakuna wa kufananishwa nawe, ewe Bwana, unastahili sifa, ndiposa tunakuimbia Bwana, unastahili. Twalihimidi jina lako Bwana, unastahili Tunakuimbia Bwana, unastahili. Twalihimidi jina lako Baba, hapa duniani na hata huko mbinguni juu, hakuna wa kufananishwa nawe, ewe Bwana, unastahili sifa, ndiposa tunakuimbia Bwana, unastahili. Sio kwa nguvu zangu, wako na rehema zako mimi ni hai. Umenilinda Bwana tangu utotoni, sasa ni mzima, pokea shukurani. Sio kwa nguvu zangu, bali kwa upendo wako na rehema zako mimi ni hai. Umenilinda Bwana tangu utotoni, sasa ni mzima, pokea shukurani. Twalihimidi jina lako Baba, hapa duniani na hata huko mbinguni juu, hakuna wa kufananishwa nawe, ewe Bwana, unastahili sifa, ndiposa tunakuimbia Bwana, unastahili. Twalihimidi jina lako Baba, hapa duniani na hata huko mbinguni juu, hakuna wa kufananishwa nawe, ewe Bwana, unastahili sifa, ndiposa tunakuimbia Bwana, unastahili. Twalihimidi jina lako Baba, hapa duniani na hata huko mbinguni juu, hakuna wa kufananishwa nawe, ewe Bwana, unastahili sifa, ndiposa tunakuimbia Bwana, unastahili.
Amina, Bwana anastahili, yaani tukamwimbie. Unajua tumefikia sehemu swali imeingia kwenye moyo wangu mimi mwenyewe nikijiuliza ilikuwaje. Tazama, Lazaro amefariki. Yesu amefika, amepata kwamba wameshamweka kule ndani. Ameshakaa siku kadhaa. Na watu wanauliza, iliwezekanaje huyu ambaye aliweza kumfumbua mtu mwingine macho? Nina uhakika kwamba kuna walikuwa wanajiuliza maswali tofauti tofauti. Kuna yule mtu ambaye tulisikia kwamba Yesu alimponya, alikuwa ameugua miaka 38. Ilikuwaje Yesu akamfanya yule akaweza kupona? Mbona hakumfikia rafiki yake haraka? Na sehemu aliyokuwa ilikuwa maili 2. Kwenye matatizo yako wewe mwenyewe, katika sehemu ambayo sasa umeanza kutia shaka. Unatia shaka, unasema, "Oh Mungu, nimemuomba kweli, lakini imekuwaje? Mbona mambo yangu hayaendi? Mbona huyu mtoto niliyeomba kwamba akaweze kuishi, maisha akaweze kuendelea, yamefikia mwisho, ilikuwaje?" Ndio swali ambalo tunajiuliza. Najiuliza mimi mwenyewe kwa sababu nimeangalia, nilipokuwa nasimulia kisa chake, nilikuwa pia mimi najifikiria, nasema kuna mambo yangu ambayo nimemwambia Mungu lakini bado sijapata majibu. Najiuliza, imekuwaje Mungu, imekuwaje? Na kualika, tunasubiri simu yako mbele zake Mungu. Kama tunamuuliza, ndiye tu tunaweza kumuuliza swali hilo. Maana mimi ukiniuliza naweza kosa majibu, naweza kosa kukusaidia. Lakini tukimuuliza yeye atatujibu.
Ana majibu kwa mashaka yetu. Ilikuwaje? Iliwezekanaje? Angalia, inawezekana kwamba lako ni kama hili Lazaro. Yesu alisema hivi, alisema yaani jambo hili linatendeka ili tukaweze kupokea sifa na utukufu kwa jina la Mungu. Halijatokea tu kwa sababu ya mambo ya kawaida, imetokea ili Mungu akashukuriwe, akahimidiwe. Kwa hiyo inawezekana kwa lako hilo limefanyika hivyo ili utukufu zikazifikie jina lake Bwana, watu wakaweze kumtambua kwamba yuko Mungu mbinguni. Maana watakuwa wakijiuliza ilikuwaje, lakini wakikutazama wanaona bado ni mjasiri, wanaona bado unaendelea na safari, wanaona bado kama mambo ni magumu, imekuwaje, ilikuwaje huyu, lakini imekuwaje, mbona yuko hivi, mbona hana mabadiliko? Aya, sasa Yesu huyu alipofika pale kwenye mlango huo ambao Lazaro alikuwa wamefunika tayari, wakawekelea jiwe, wakasema sasa ameshakaa hapo siku 4. Sikia. Basi Yesu kwa moyo wake alikuwa anajihisi na huzuni, akafika kwenye kaburi. Lilikuwa kama pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Aliposema liondoeni jiwe, Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Siku ngapi? 4. Yesu amekaa kaburini. Ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka Lazaro akaanza kuoza? Ilikuwaje kwenye jambo lako hilo dogo Mungu hakulifikia? Ilikuwaje? Tutafanyaje? Tumefika mahali tuko mwisho wa mwisho, hatujui tutafanyaje, lakini Mungu wetu yuko. Haya, ngoja tukapokee simu. Halo,
Halo.
karibu, karibu kwenye kipindi.
Halo.
Nakusikia mwenzangu, karibu kwenye kipindi.
Yeah. Nahitaji kuombewa.
Yes mama.
Naona kama nimefika mwisho, nimesikia maneno hapa kwa simu. Nimefika mwisho, nashindwa hata venye nitalipa nyumba, maisha imenikalia magumu, nataka Mungu anifungulie.
Unaitwa nani mami?
Naitwa Evelyn Anyango.
Evelyn Anyango. Mungu bado yuko, usikate tamaa.
Mm.
Maana kwenye hapo unapojiuliza itakuwaje, Mungu ana majibu.
Mm.
Kwa utukufu wa jina lake atakutendea muujiza. Usikate tamaa, usikate tamaa kabisa.
Mm.
Tutakuombea.
Mm.
Haya, haya, barikiwa.
Asante.
Sasa ngoja tukamwombee dada Evelyn. Hebu na tumwombee Mungu wa mbinguni. Amini kwamba Mungu anasikia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, maana wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndiye kimbilio letu, ndiye ngome yetu tunayemuita wakati wa taabu. Angalia dada huyu amekata tamaa, amefika mwisho wa mwisho. Mungu wa mbinguni, yeye ni mwana wako, amekukimbilia maana anatambua ni wewe tu una uwezo wa kumtatulia matatizo yake. Sikia, amesema kwamba maisha amemsonga, hana hata fedha za kulipia nyumba. Sasa Mungu, fedha na dhahabu ni zako, mbingu na nchi ni zako. Watu ambao wana fedha hizi ni watu wako. Katika jina hilo la Yesu, jina lenye nguvu, tunakuomba ukatoe msaada huu. Kamshikilie dada Evelyn, kampatie matumaini, kamfungulie njia za kifedha, akaweze kupata nafasi ya kuilipa nyumba yake, akapate na njia ya kuweza kujilisha yeye mwenyewe. Umsimamishe, umuimarishe. Ninaamini kwa jina lako, ninaamini kwa uwezo wako, maana Mungu umefanya mambo makuu. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Tunapokea na simu nyingine. Halo, halo. Samahani, pole, piga tena simu, tutakusubiri tukaomba pamoja. Sikia dada anasema kwamba amefikia mwisho. Sasa mambo kama hayo yanapokupata, unajua watu wasema, unasema wewe ni Mkristo, umesimamiwa mlangoni ya nyumba, lakini ninakuhakikishia kwamba Mungu huyu ni Mungu wa miujiza, amefanya mambo makuu. Angalia, amefika kwenye lango la kaburi, alafu anasema liondoweni jiwe. Sasa hiki amezikwa siku 4, amekaa kaburini mpaka wanasema tayari ameanza kutoa harufu mbaya. Yesu anasema liondoweni jiwe. Kumbuka pale mwanzo, unajua wanafunzi Wamehangaishwa, wamebabaishwa, maana hawakujua alichokimaanisha. Aya, hebu na tupokee simu. Halo.
Oh, SPK.
Halo, nakusikia. Karibu kwa kipindi.
This is John.
John, karibu, karibu sana.
Nawapigia kutoka Karura.
Naam, John.
Naomba ombi pia. Hello.
Kusikia John, endelea. Una ombi?
Nina ombi.
Yes.
Kuna an addiction I'm struggling with, but I trust in God.
Yes.
Atanisaidia.
Amina, amina.
Yeah.
Tutaweka jambo hilo kwa mkono wake Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya mabadiliko. Kaa tayari kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu akikuongoza. Aya, hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana kwa maisha ya John akiwa kule Karura. Unamuona Mungu wa mbinguni, ni mwana wako. Wewe ndiye muumbaji wake, wewe ndio umemweka mpaka hapa. Ametambua kwamba anasumbuliwa, kuna jambo ambalo limemtatiza, amelishikilia, anajaribu sana kuliachilia, lakini kwake yeye mwenyewe imemzidi. Kwa hiyo tunakimbilia kwako mweza yote. Una nguvu na uwezo wa kubadilisha nia na mawazo. Tunakuomba Mungu wa mbinguni, kateke nyara akili zake John, ukaweze kumbadilisha nia yake, akaweze kuanza safari mpya pamoja nawe. Roho Mtakatifu, wewe ni kiongozi mwema, mwalimu mkuu, ukamweze kumwelekeza kwenye njia iliyo bora, ili akatembee kwenye njia yako ya kweli, akaongozwe nawe. Asante kwa kumbadilisha, asante kwa kumsaidia kwa safari hii, maana tumeamini kwa jina la Yesu. Amen. Tunaamini kwamba Mungu atakuwezeshea, atakushindania. Halo, kuna simu nyingine. Halo.
Halo.
Yes, karibu kwenye kipindi.
Habari yako?
Nzuri sana.
Mimi niko na request yangu.
Yes, karibu.
Kwa naombea, mniombee ndugu yangu. Naitwa Samuel Okemwa.
Samuel, yes. Samuel ana tatizo gani ndugu yangu?
Ni mgonjwa, hasikii vizuri. Mimi ni ndugu yake, naitwa Vitalis kutoka Mlolongo.
Sawa, tutamweka mbele zake Mungu.
Yeah.
Amini, amini kwake Mungu. Aya, sijui kama kuna mtu mwingine. Okay, ngoja tukaombee ombi hili la Samuel. Baba, katika jina la Yesu, kwa kuchapwa kwako sisi tunaponywa magonjwa yetu yote. Tena kwa neno lako, nguvu la neno lako lina nguvu la kufanya miujiza. Mtu yule aliugua miaka 38, kwa neno lako la kumwambia beba godoro lako na uende, akapona mara hiyo hiyo. Kwa hiyo tunamkabidhi ndugu Samuel Okemwa mkononi mwako Mungu wetu, ukaweze kumnyoshea mkono wa uponyaji, ukamguse akaweze kupata hali yake ya maisha. Tunaamini kwamba uwezo wako bado uko mpaka sasa wa kufanya miujiza na kuwabadilisha watu. Mungu wa mbinguni, tunakuomba ukamshike na mkono huo wako wa uponyaji wenye nguvu, ukamuumbie tena maisha mapya, ukampatie nguvu ya kuweza kuishi tena, ukamponye kwa utukufu wa jina lako, ili utukufu na sifa zikarejelee jina lako wakati atakaposimama, wakati tutakaposikia kwamba Mungu amefanya makuu. Asante Mungu wetu kwa kujibu ombi hilo, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Ninashukuru sana. Haya, tuna simu nyingine. Halo. Halo.
Hello.
Karibu kwenye kipindi.
Naitwa Gladys.
Ndio Gladys.
Nimekuwa nikiombea sana hitaji fulani. Niko kwa ndoa na mimi ni mtumishi wa Mungu. Yaani kwa faith of God I'm there. Lakini sasa sijafanikiwa kupata mtoto, ni mwaka 3 sasa niko kwa ndoa.
Pole sana mama.
Na huwa naangalia hiyo kipindi yako kila siku.
Ndio Gladys.
Huwa naangalia kipindi yako kila siku.
Ndio.
Na huwa natamani sana nipate nafasi ya kuja hewani. Nashukuru leo Mungu ameniwezesha.
Amen.
So ninaomba tu uniombee kabisa.
Amen.
Maana saa zingine inaniaffect hata kwa kazi yangu. I always cry. Najiuliza ni kwa nini Mungu.
Ndio.
So kama kuna jambo ambalo Mungu pengine aniondolee, anisamee. Kama kuna mahali nimefanya makosa, anisaidie. Maana nahitaji mtoto sana.
Nimekusikia dada Gladys, ninakumbuka ombi lako kila wakati tunaliweka kwake Mungu. Ningependa nikakwambie hivi, Mungu huyu akikusamehe kosa amekusamehe kabisa. Usitembee kama mtu ambaye anabeba makosa, maana Mungu akikusamehe amesahau kama ilivyo mbali mbingu na nchi, ndivyo makosa yako anayoyaondoa. Kwa hiyo muamini kwamba atakufikia karibu. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, wewe uliyempatia Hana mtoto baada ya miaka mingi akikusubiri, akiomba, akitamani, akilia, nguvu hizo zina nguvu mpaka sasa. Dada Gladys anakulilia Mungu wa mbinguni. Jamani, umesikia kwa sauti yake alivyosononeka. Na Mungu, wewe ni mtu ambaye unasikia machozi ya watu wako kupitia jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu. Kamkumbuke Gladys, ukamguze kwenye utumbo wake, Mungu wa mbinguni, ukampatie nafasi ya kumbeba mwana. Jambo hili linamtatiza, maana anasema hata kazini hayuko pale, mawazo yake yanakimbia mbali. Mungu wetu, wewe ndiye mfalme wa amani. Kamtulize akili, ukamshikilie, ukamsimamishe, ukampatie nafasi ya kumbeba mwana. Ila sisi hatutakulazimisha, tutakuomba tu. Haya, tumepokea na simu. Halo,
Hello.
karibu kwenye kipindi.
Asante, mimi naitwa Petronila.
Karibu. Samahani, umesema unaitwa nani?
Niko na request ya maombi.
Ndiyo, karibu.
Naomba ombi kwa mtoto wangu anaitwa Chelsea.
Anaitwa Chelsea, ndiyo.
Ako na shida kwa ovaries zake na hajagrow vizuri kama msichana ambaye amebalee.
Ndiyo. Ndiyo.
Na niko pia na msichana anaitwa Wendy. Naomba ombi kwa mtoto wangu anaitwa Chelsea.
Anaitwa Chelsea, ndiyo.
Ako na shida kwa ovaries zake na hajagrow vizuri kama msichana ambaye amebalee.
Ndiyo. Ndiyo.
Na niko pia na msichana anaitwa Wendy, ako na arthritis na inamsumbua sana akiwa pale shuleni.
Ndiyo. Ndiyo.
Pia mimi pia niko na ombi kwa sababu niko na pia na arthritis, miguu inanisumbua na kiuno sana.
Ndiyo.
Alafu pia niko na ombi kwa ndoa yangu iko na imesumbuka sana, naomba Mungu akaweze kunisikia kwa maombi ya leo.
Ndiyo. Nakukumbuka mama, najua ombi lako tumeshamwombea Mungu, ila hatutachoka kukutaja jina lako na watoto wako kwake Mungu, ili Mungu akaweze kufanya muujiza. Zidi tu kumwamini, kumtegemea, mambo yatakuwa sawa. Kwenye ilikuwaje hivi karibuni tutauliza imekuwaje. Haya, nina jambo hapa, anaitwa Eunice Nzilani, anasema tukamkumbuka kwa maombi ili Mungu akaweze kumsimamia, akamsimamie kwa rafiki yake. Kuna rafiki yake ambaye ana tatizo, Mungu akaweze kumsimamia. Alafu kuna ombi la Martha Chepkemoi ambaye anasema anatamani sana Mungu akamfungulie njia ya kazi. Tuombea maombi haya na Mungu wa mbinguni anatusikia, tena atatujibu kwa wakati wake ambao unafaa, ila usikose matumaini kwenye ilikuwaje, itakuwaje. Mungu yuko. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kuna msichana Chelsea ambaye anaugua kwenye sehemu yake hii ya uzazi wake wa utumbo. Tunakuomba Mungu wa mbinguni, wewe ndiye muumbaji, tena wewe ndio una nguvu za kufanya mambo yakabadilika. Unaweza kubadilishia mtu mambo yake ambayo yalikuwa amekatishwa tamaa kabisa, yakawa mambo ya kutajika. Tumesikia hadithi za mabadiliko kama haya. Tunakuomba kwa nguvu ya neno lako ukaweze kumgusa mtoto Chelsea, ukamtendee makuu. Tunamkumbuka na mtoto Wendy pia ambaye anaugua arthritis, yuko shuleni lakini arthritis imemlemea kwenye goti lake. Sasa Mungu, huyu ni mtoto wako, wewe ndio uliyemleta katika dunia hii. Kwa nafasi hiyo tunakimbilia kwako, tukimkabidhi mkononi mwako, ukatende yaliyo mapenzi yako kwa maisha yake. Kumbuka na mama yao anahangaishwa na hii arthritis, lakini wewe si ni Mungu ambaye uliwaponya watu na ukoma. Wewe ni Mungu huyu ambaye uliwaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani, walipokuwa njiani wakawa wameponywa. Sasa Mungu, tunakimbilia kwako tunapotembea kwenye safari hii na dada Wendy na dada Chelsea pamoja na mama yao, tukasikie kwamba wamepata uponyaji. Asante kwa sababu utatenda na hii. Tunamkumbuka na huyu ambaye ana changamoto, tunakuomba Mungu ingilia kati ukaweze kutatua changamoto yake. Wewe unamjua kwa jina lake. Asante kwa kusikia ombi hilo. Tunamkumbuka na dada Chepkemoi Anahitaji kazi. Mungu wa mbinguni, una nguvu na uwezo wa kuwapatia watu hawa kazi kwa utukufu wa jina lako. Anapoanza safari ya kutafuta kazi, tangulia mbele, ukaweze kumsaidia akaweze kufaulu, ili sifa na utukufu zikarirejelee jina lako. Asante kwa kutenda makuu. Asante kwa sababu utatenda na leo, ili katika ilikuwaje tutasikia imekuwaje ama itakuwaje. Asante kwa kujibu, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu amesikia. Kuna simu nyingine. Halo, halo, karibu kwenye kipindi.
Hello. Asante. Asante.
Karibu
Naitwa Petronila.
Petronila, karibu sana.
Niko na ombi, hitaji la ombi.
Karibu tulisikie.
Asante. Na request mniombee mtoto wangu ni mgonjwa. Ako na arthritis. Alafu niko na mtoto pia mwingine ni mgonjwa, alifanyiwa operation so haikuenda vizuri.
Pole.
So ikawa inamsumbua, hajabalehe vizuri. So nilikuwa naomba mniombee ili aweze kupata siku zake za hedhi vizuri. Na aweze kugrow kifua chake kama msichana. So nilikuwa naomba Mungu anitendee muujiza jioni ya leo.
Amina.
Alafu pia ndoa yangu pia nimekumbuka shetani amenisumbua kwa ndoa yangu, hatujakaa vizuri na mume wangu.
Pole.
So nilikuwa naomba Mungu anitendee hayo pia jioni ya leo. Asante.
Mungu amesikia, tutamwambia sasa hivi ili akaweze kusikia akayajibu. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, huyu ni dada Petronila. Wewe ni Mungu mwanzilishi wa ndoa. Ukamuumbia Adamu Eva, ukamleta akasema sasa ni nyama ya nyama yangu. Na ukiwa mwanzilishi, kwa kawaida shetani analeta mambo mbadala. Sasa ameingia kwenye maisha dada Petronila, na ndoa sasa inapitia matatizo, kuna sitofahamu nyingi. Mungu wa mbinguni, tunakualika kwa ndoa hii ya dada huyu, ukajidhihirishe ili tukaelewe kwamba wewe ni Mungu. Unajua kinachomstahili. Kamtendee makuu, kamshikilie mama huyu, kamuinue. Tazama mwana wake huyu ambaye alipitia upasuaji, haikuenda vizuri. Hatujui kilichokuwa sababu ya kutopeleka njia nzuri, lakini tunajua mambo yote yanafanyika kwa wale ambao unawataja kwa jina lako, uliowapenda, ni kwa utukufu wa jina lako. Asadhihirisha utukufu wako, maana mama anaamini kwamba unaweza kutenda muujiza, nami naamini muujiza unawezekana. Mungu wa mbinguni, kanyoshe mkono wako wa uponyaji kwa mtoto huyu, ukampatie hali njema, akaweze kujirudia hali yake ya kawaida ya usichana, akaweze kukua katika hali ya kimwili kama kawaida. Tunamkumbuka na huyu mtoto mwingine ambaye anaugua arthritis. Tunamkabidhi kwako Mungu wa mbinguni. Wewe ni Mungu, mkono wako huo unagusa sehemu za mwili, na yule ambaye alikuwa miguu ya kutembea anaamka na anatembea. Yule ambaye alikuwa hana macho ya kuona anaanza kuona mara hiyo. Yule ambaye alikuwa amekufa siku 4 kaburini ukamfufua. Yule ambaye alikuwa amekufa mtoto mdogo wa miaka 12, mshikilia kwa mkono hivi na ukasema amka. Uwezo huo bado uko mpaka sasa. Tunaamini kwa nguvu hizi kwenye ilikuwaje ya mama huyu, kamfanyie itakuwaje. Asante kwa kujidhihirisha kwa maisha yake. Asante kwa kuleta utukufu kwa jina lako, maana mambo yote yakienda vizuri tunakushukuru, hata kama ni magumu tunakushukuru. Asante kwa kusikia na kujibu, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu amesikia matatizo haya tuliyomletea, na ninakuhakikishia kwamba hata sasa anatendea kazi maombi yetu. Hata sasa anashughulikia mambo ya binadamu ili akaweze kuleta mabadiliko. Angalia kwenye kifungu hiki alisema, hebu fungueni. Wakasema, ananuka. Yesu akasema, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe. Jiwe likaondolewa. Alafu Yesu akarudia maneno haya waliposhaka wale watu. 39 anasema, Yesu akasema, liondoweni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Fungu la 40 ikasema, Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Karibu na simu.
Halo.
Hello.
Karibu kwenye kipindi.
Hello.
Karibu, nakusikia mami.
Oh,
Nakusikia.
Hello.
Nakusikia, unaitwa nani?
Naitwa Margaret.
Margaret, karibu.
Naomba prayer request.
Yes, sema nisikie tukamletee Mungu.
Nilimaliza shule last year form 4.
Ndiyo.
Nimekosa matumaini ya kuendelea na shule.
Ndiyo. Mbona umekata matumaini, mami?
Wazazi wamekosa pesa.
Mungu ataleta, usikate tamaa. Tutamwambia Mungu, subiri kidogo tumwombe Mungu. Haya. Sasa ningependa kwanza kumwambia Margaret. Margaret, mimi hapa ni shahidi tosha kwamba Mungu analeta pesa ya masomo, anafungua njia. Inawezekana. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mimi ni shahidi kwamba wewe una uwezo. Njia zako ni nyingi zaidi ya 1000. Hata tukianza kuhesabu kwa lugha ya binadamu hatuwezi. Kama uliweza kunifungulia mimi njia, nikapata nafasi ya kuendelea na masomo baada ya kidato cha 4, nikafikia hapa nilipofikia. Kwani kazi ya Margaret ndio itakushinda sasa? Wewe hujawahi kushindwa na hautawahi kushindwa. Ninakualika kwa nguvu zako, kamfungulie dada Margaret njia, mtoto huyu akaweze kuendelea na maisha. Shetani asije akampatia mambo na shughuli za hapa na pale za kumpoteza akili, ila ukampatie nafasi akaweze kuendelea na masomo. Fungua njia za pesa, fungua njia ya shule, fungua na mtu ambaye atamshikilia mkono atakapofika sehemu ya kusoma, maana wewe uko mbinguni, lakini watu wako wako hapa duniani, na ukiwaagiza kwa neno lako, maneno yanaenda vizuri. Asante kwa kumshughulikia kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Dada Margaret, Mungu atafanya makuu. Sikia, alifanya makuu hapa, makuu ndo haya haya. Alafu Yesu si amemuuliza kwenye kifungu cha 40 ati kwani mimi utaona utukufu wa Mungu, alimwambia hivyo. Alafu akasema wakaliondoa lile jiwe. Alafu Yesu akainua macho juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Ninasisitiza mambo hayo. Yaani Yesu ana uhakika kwamba alimwambia Mungu kitambo, kifo chake Lazaro ama kuugua kwake ni kwa utukufu wa jina lako. Sasa anasema sio eti utanisikia ama unisikie. Anasema nashukuru kwa sababu yameshatimika. Na aliomba tu ili watu wakaamini, akafanya watu wengine wakaamini. Alafu akasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu, kwa mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akishasema maneno hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akamwita mara moja. Unajua, ninapofika kwenye sehemu hiyo ninapata msisimko wa furaha kwa sababu Lazaro yani alikuwa amekufa, alafu ati anatokea. Mtu akifufuka sasa hivi tutakimbia, tutatoroka. Lakini tunaambiwa kwamba amesema Lazaro fanya nini? Lazaro njoo huku nje. Alafu ati Lazaro anatoka moja kwa moja, amefungwa na sanda miguuni, mikononi na uso wake amefungwa leso kabisa. Naye Yesu akasema mfungueni mkamwache akaende zake. Unajua Wayahudi ambao walikuwa wanaangalia waone itakuwaje, wametatizika. Lazaro amefufuka, mambo yanaweza kubadilika. Hebu na tukapokee simu. Halo. Halo.
Halo.
Karibu kwenye kipindi.
Okay, asante.
Ndio. Tusikie maoni yako mami.
Niko nataka, si niko nataka.
Pole pole. Ehe.
Hello?
Nakusikia.
Niko nataka.
Ndio. Nakusikia. Samahani, tunampoteza huyo. Nilikuwa nasema hivi, utapiga simu tena alafu uongee tu, tunakusikia vizuri sana kutokea hapa studioni. Sikia, Lazaro akaondoka nje. Unajua mimi huwa nafurahi sana kwa sababu hata wakati ambapo nimekata tamaa, ninaona kwamba mambo hayaendi, ninajua kwamba Yesu atakuja, mambo yatabadilika. Hebu tukapokee na simu. Halo. Halo.
Oh, nilikuwa nasema
Ndiyo.
unajua sasa Mungu alinipa ya uimbaji.
Mungu alikupatia nini?
Kipaji ya uimbaji.
Ndiyo.
Nimetoa nyimbo nyingi lakini sasa ni pesa ya kutoa nyimbo ndio nimekosa, nimeshindwa kwa ni nini, lakini naomba Mungu tu.
Ni sawa, ningependa nikakuhimize hivi, badala kutafuta pesa, kwa sababu nyimbo hizi ni za Injili, tafuta sehemu uanze kuimba ili ukaeneza neno la Bwana mbele za watu. Usisubirie kwamba lazima uende studioni. Anza sasa, mambo yatakuwa mazuri.
Okay, uniombee.
Na kuombea sana ndugu yangu. Ngoja tukamwombe Mungu. Haya, hebu tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ndugu yetu huyu aliyepiga simu. Amesema umempatia kipaji. Tunashukuru kwa kipaji hicho ulichompa. Sasa anatamani kwamba akapate fedha za kuweza kuingia studioni ili akaweze kutoa nyimbo hizi. Tena tunajua kwamba anaposubiri sehemu hii, wewe una njia. Na tena umesema kwa kitabu chako cha Methali kwamba mpangilio uwe wa binadamu, lakini hitimisho la mpangilio wa mtu ni wewe ndio utahitimisha. Kwa hiyo tunakuomba Mungu wa mbinguni, kwenye matamanio yake hayo ukamfungulie njia. Kampatie sehemu akaweze kusimama, kuimba, kulitukuza jina lako, akaguse mioyo ya watu, akajitwalie watu kwa uzima wako ambao unakuja. Anapokusubiria ukampatie na fedha za kuingia studioni. Tunakuomba Mungu wa mbinguni kamshughulishe kweli kweli. Asante kwa kumfungulia njia kwa imani, maana tunaamini yote kwako yanawezekana, hakuna lililo gumu. Asante kwa kusikia na kujibu, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu amesikia ombi hilo na atalifanyia makuu. Ngoja tukasome, kuna jumbe nimepokea. Huyu anasema tukamwombea ndugu yake Jeremiah Ogechi alipofuka miaka 2 iliyopita. Na maombi yao ni kwamba kuna upasuaji ambao atakapofanyiwa upasuaji wenyewe ukaweze kufanikiwa. Ni dada Masi. Dada Masi, Mungu amesikia ombi hili. Unajua Mungu wetu anapofanya mambo, yani anafanya ile tunasema kwa sauti kubwa, ndo usitie shaka kwamba hili ni lake Mungu. Kwa hiyo ninajua kwamba atafanya kwa sauti kubwa sana. Tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ndugu Jeremiah Ogechi. Tena tunakushukuru hata kama alipofuka miaka 2 iliyopita, bado wewe ni Mungu tu, haujabadilika. Tunakushukuru mpaka sasa kuna mpangilio wa upasuaji ambao wamepanga. Tena wanaomba Mungu wa mbinguni ukafanikishe upasuaji huo. Sasa ombi letu ni hili, kalete uponyaji. Kama ni kwa mkono huo wa upasuaji, kawashikilie mkono wakafanye makuu, ili kusitokee shaka kwamba hili limefanywa na binadamu, liwe limefanywa na Mungu wetu. Wewe ni Mungu wa miujiza. Na kama kuna njia nyingine pia itumie kwa utukufu tu wa jina lako. Tunakushukuru kwa sababu tunaamini kwamba atapata tena kuona. Kwa imani hii walioamini familia hii, tunakuomba ukajengee imani hii, ukawajibu sawa sawa na mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Tunashukuru sana kwa maombi hayo. Sasa ningependa tukamalizie sehemu hii, maana ningependa nikawaalike tena waimbaji wetu ili waweze kutuletea wimbo mwingine. Sasa tutafanya hivi, tutaendelea katika masomo haya wanapojitayarisha. Na kama bado una maombi ama jumbe, tafadhali una uhuru wa kutuma maombi yako, una uhuru tena wa kutuma jumbe. Lakini nimefikia sehemu ambao moyo wangu unafurahi hapa. Yani nataka nirudie. Mungu aliomba na akasema, akalia, akasema njoo huku. Alafu akatoka nje yule aliyekufa amefungwa miguuni na mikononi. Sikia. Alafu Yesu akasema mfungueni. Basi wengi wa Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale yaliyofanyika wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakaambia aliyoyafanya Yesu. Yaani kwa kawaida kuna mabadiliko. Hebu tukapokee simu hii. Halo. Halo.
Hello, Hope Channel.
Karibu.
Habari ya jioni.
Nzuri.
Naongea na Hezron kutoka Kitale.
Ndio Hezron.
Ya, nilikuwa na ombi la kuombea mzee kwa hospitali anaugua figo.
Samahani sijasikia vizuri, tunaombea nini?
Naomba kuombea mzee kwa hospitali anaugua figo.
Ndio.
Anafaa kubadilisha figo, so tunaomba muombee kabisa.
Anafaa kubadilishiwa nini?
Figo.
Figo.
Ya, tunaomba muombee.
Haya. Wacha tutamwomba Mungu, mkamwamini Mungu huyu ana makuu. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu, Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Hata kama mambo hayajaenda ama hayaendi sasa, bado tu wewe ni Mungu. Tunashukuru kwa simu ya ndugu Hezron. Tazama, kuna ndugu huyu ambaye anafaa kufanyiwa upasuaji wa figo akabadilishiwe. Tunakushukuru kwa sababu umeleta mtu ambaye atabadilishana. Tunakushukuru, tunakuomba wanapoenda kufanya upasuaji huu, kafanye ukafaulu, kwa sababu unajua kwa mtazamo wa binadamu kuna mipangilio, kuna matamanio, kuna makusudio, lakini yote tunakabidhi kwako Mungu wetu, ukaweze kufanya muujiza wako ulio mkuu, tukaweze kupokea mabadiliko halisi, tukapokea habari njema za uponyaji. Asante kwa kuyatenda makuu, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Ninashukuru sana kwa sababu ya ombi hilo. Tena ninaamini kwamba Mungu atafanya makuu. Sasa ningependa tukaombe ombi hili la mwisho ili tukaweze kusikia na waimbaji. Akoth anasema ana madeni mengi sana, hajui aanzie wapi, anaomba maombi. Sasa dada Akoth, tutamwomba Mungu, nawe kaa tayari kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu atakapokuelekeza. Fuata sauti hiyo hiyo ukaweze kuepukana na madeni. Hebu na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, ulituachia kazi moja ambayo ni deni kubwa ya kutangaza neno lako. Lakini dada Akoth ameingia madeni ya kifedha, anasema hajui atafanyaje. Tunakabidhi madeni yake mkononi mwako. Anaomba ukamuelekeze kwa njia inayostahili akaweze kuyalipa. Mungu wa mbinguni, kamfungulie njia, una njia nyingi. Tena kamtumie Roho Mtakatifu, kiongozi mwema, akaweze kumuongoza ili akajue njia za kuepukana na madeni. Kamfanye awe na fedha zake akatosheke, akaishi hali ya maisha iliyotosheka, ili asije akaingilia madeni mengine. Lakini sasa kamuepushe tu. Asante Mungu wetu kwa kujishughulisha na mambo yake na kumuokoa. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Haya basi, ngoja tukasikie wimbo tukisubiri kupokea jumbe zako kwenye sehemu hiyo ambayo inakuja. Karibuni waimbaji.
Muda mwingi nilipotea kwa kutanga ulimwengu, sikuwa na tumaini, nilikosa tegemeo, ukaja kwangu Yesu, ukanikomboa, ukaniweka huru, naishi kwa amani juu ya upendo. Asante, asante Mungu wangu. Nitatoa nini kwako Bwana ili nikushukuru? Umetenda mengi sana kwangu, siwezi eleza. Uliacha enzi yako juu, ukaja kunitafuta. Pendo hilo, pendo lako ni la agape. Nitatoa nini kwako Bwana ili nikushukuru? Umetenda mengi sana kwangu, siwezi eleza. Uliacha enzi yako juu, ukaja kunitafuta. Pendo hilo, pendo lako ni la agape.
Hakuna pendo linaloshinda pendo lako. Kaskazini, mashariki, kusini, sijaona pendo lako halibagui, pendo lako ni la milele, pendo hilo lisilo na kipimo. Nitatoa nini kwako Bwana ili nikushukuru? Umetenda mengi sana kwangu, siwezi eleza. Uliacha enzi yako juu, ukaja kunitafuta. Pendo hilo, pendo lako ni la agape. Nitatoa nini kwako Bwana ili nikushukuru? Umetenda mengi sana kwangu, siwezi eleza. Uliacha enzi yako juu, ukaja kunitafuta. Pendo hilo, pendo lako ni la agape. Nitatoa nini kwako Bwana ili nikushukuru? Umetenda mengi sana kwangu, siwezi eleza. Uliacha enzi yako juu, ukaja kunitafuta. Pendo hilo, pendo lako ni la agape.
Amina. Yaani Yesu aliacha enzi yake kule mbinguni kuja kukutafuta wewe. Ni pendo la agape. Kwa upendo huo ndo maana tunahakikishwa kwamba anatusikia. Ndo maana nina uhakikisho kwamba kwenye ilikuwaje yako kutakuwa na mabadiliko. Mimi ni mtu ambaye ninaamini kwamba mambo yote yanayotendeka kwa maisha yako na kwa maisha yangu, haswa mimi, kwa sababu huwa napenda kujizungumzia mimi mwenyewe kwa hali zangu ninazozielewa, ninazozijua, ni kwamba Mungu ana mpangilio. Hebu tusome kitabu cha Warumi 8 fungu lake la 28, nasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mambo yote, kama mambo haya yaliyokuwa na ugumu. Kuna jambo hili ambalo limenigusa moyo. Dada Judy anasema biashara yake ya mitumba ilichomeka, hana mbele wala nyuma. Ninajua mkasa wa moto ni kama kupoteza mtu kwa mauti, lakini kwa mambo yote ni kwa uzuri wako. Dada Judy, Mungu anasikia. Hebu na tukakuombee ili Mungu wa mbinguni akakuletee mpangilio wake ulio mzuri, akajidhihirishe kwa maisha yako. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu, dada Judy alipatwa na mkasa wa moto, biashara yake ikachomeka yote, mbele wala nyuma. Hajui aanzie wapi, hajui amgeukie nani. Tunakimbilia kwako pamoja na dada Judy, tukiamini kwamba mambo yote ambayo yanatendeka ni kwa utukufu wa jina lako. Tunaamini hii hadithi ya Lazaro. Kweli Lazaro alikufa ili jina lako likatukuzwe. Lazaro alifariki ili watu wengine wakaweze kuokolewa. Tena kwenye mkasa huu wa moto, jamani, kadhihirishe neno lako, kafanye mambo yawe mapya. Dada huyu anakuhitaji ili ukampatie mwanzo mpya. Kamtendee muujiza Mungu wetu. Kamkumbatie kwa mkono wako huo wenye nguvu. Kamkumbatie na upendo wako, kampatie mawazo mazuri akaanze tena. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Tumepokea pia na jumbe lake dada Magi. Dada Magi anaomba Mungu akampatie kazi. Dada Magi, Mungu atakupatia kazi. Anakujua, anajua kiwango chako cha masomo, anajua akili zako, talanta zako, anajua mambo yote. Alafu wale watu ambao wana kazi hizi ni wa Mungu pia.
Kwa hiyo usikate tamaa, Mungu ataandamana pamoja nawe. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, dada Magi anahitaji kazi, kamwelekeze kwenye njia iliyo sawa, kamfanya kaisikie sauti yako, kamshughulishe kwenye kazi yako, ili anapoanza safari yake ukampatie na kufaulu. Asante Mungu wetu kwa sababu mambo yakiachiliwa mikononi mwako yanaenda vizuri. Tunakushukuru kwa sababu hata sasa atakapoanza Jumatatu safari yake ya kuomba kazi, utakuwa umetangulia mbele yake. Kafanya mambo yake yawe na urahisi, ukamletee kufaulu kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Dada Magi, Mungu atakutendea makuu. Sasa ombi tulilolipokea tena hapa ni la dada Liz. Liz yuko Eldoret. Anasema tukamkumbuke yeye pamoja na dada yake, wanahitaji Mungu awapatie kazi. Alafu walifungua biashara. Hongereni kwa biashara hiyo. Wanaomba Mungu akawapatie uwezo wa kuweza kuendeleza biashara wakapita na mpaka. Sasa dada zangu, tutamwomba Mungu. Mungu atawafanyia makuu. Nanyi mkamkumbuke Mungu kwa mambo yenu yote. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa dada Liz akiwa kule Eldoret pamoja na dada yake. Tunawaleta kwako Mungu wetu, maana wanahitaji la kazi. Ukawakumbuke mmoja baada ya mwingine, ukawafungulie njia ya kazi kwa utukufu wa jina lako. Tena tunakumbuka kwamba wamefungua biashara. Tunashukuru kwa biashara hiyo, mawazo walioyapata ukawapatie uwezo tena wakaweza kuendeleza biashara yao, wakafike mbali. Kawapatie wateja watakao kuwa waaminifu, wateja watakao walipa pesa zao, wateja ambao hawatachukua madeni. Asante kwa mambo yote, uhimidiwe, ushukuriwe. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Dada Liz, Mungu atawafanyia yaliyo mapenzi yake. Nyinyi endeleeni kufanya kazi yenu, maana hapa amesema mambo yote yanayowafanyikia binadamu ni kwa utukufu wa jina lake. Baada ya mambo yote tutasema jina la Bwana liinuliwe, lihimidiwe. Ndio kutakuwa na watu watakao kutia shaka, walivyosema hawa waliokuwa hawa ambao walikuwa Judea, walitia shaka kwa mambo ambao hawakujua Yesu anaweza kuleta, lakini inawezekana. Haya, tumepokea tena na jumbe kutoka kwa dada Doli. Doli yuko kule Kibwezi, anasema anaumwa. Dada pole sana, ugua pole. Alafu kuna dada Malkia Naliaka, samahani, Naliaka yuko kule Nakuru, anasema yeye amekosa amani. Dada Naliaka, mfalme wa amani yuko tayari kuingia kwenye moyo wako. Hebu tukamkabidhi neno hili linalokusumbua, umwachie yeye akakubebe. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunashukuru kwa dada Naliaka akiwa kule Nakuru. Angalia, anasema amekosa amani. Wewe ndiye mfalme wa amani. Katamalaki kwa maisha dada huyu, katawale, ukatembee pamoja naye, ukampatie ushindi kwa njia ya kipekee, ukamkumbatie. Yale ambayo yanamtatiza kamuondolee, ukamtembee pamoja naye. Asante kwa kusikia, asante kwa kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Sijui kama kuna simu nasikia. Halo.
Halo.
Ndiyo, karibu kwenye kipindi.
Asante sana.
Ndiyo, sema waitwa nani?
Naitwa Rose.
Ndiyo, Rose.
Natoka upande wa Nairobi.
Ndiyo.
Nilikuwa na shida ya afya sasa hivi.
Samahani, sijakusikia vizuri. Ulikuwa na nini?
Na nilikuwa na kiafya.
Ndiyo.
Afya yangu haitakuwa mzuri.
Pole sana.
Alafu kwa ndoa yangu kwa sina amani.
Ndiyo.
Nilikuwa naomba mnikumbuke kwa maombi.
Haya, tamkabidhi mfalme wa amani, atafanya yaliyo makuu, muamini tu yeye peke yake. Haya, ningependa tukamwombee dada Doli kisha tukamwombee dada Rose. Hebu na tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa kuwa Mungu wetu, tena wewe ni Mungu ambaye huchoki. Sikio lako liko karibu kutusikia. Tunaomba kwamba ukamkumbuke dada Doli akiwa kule Kibwezi. Ni mwana wako, tunamkabidhi kwako Mungu wa mbinguni. Mtendee muujiza, ukaweze kumpatia uponyaji, akaweze kutembea tena. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Tunamkumbuka na dada Rose ambaye yuko hapa Nairobi, ana matatizo ambayo yanamtatiza. Mungu wa mbinguni, mnyoshe mkono wako wa uponyaji, akaweze kujihisi afya yake ikiwa nzuri. Tunakushukuru kwa ndoa yake hiyo. Sasa kuna matatizo, lakini tumehakikishiwa kwamba mambo yote yanaletwa kwa utukufu wa jina lako. Kajidhihirishe kwenye ndoa ya mama huyu, kajionyeshe, tukahisi uwepo wako. Tembea pamoja naye. Wewe ndiye mfalme wa amani. Tukikualika kwenye matatizo yetu, unatuliza, na hata bahari iliyokuwa imejaa machafuko, kampatia ujasiri wa kuzidi kusonga mbele. Shetani asije akapata nafasi ya kujitukuza kwa familia hiyo. Wewe ingia kwenye familia hii, fanya yaliyo makuu, Kamkumbuke na mwanandoa mume wake, ukatawale akili zake, ukawaongoze. Asante kwa kuwashughulikia kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Dada Rose, usiogope, Mungu yuko. Haya, kuna simu nyingine. Halo.
So,
Yes, karibu kwenye kipindi.
asante. Mi naitwa Edina Moraa
Moraa, ndio.
kutoka Kisumu. Naomba uniombee.
Ndio.
Naenda upasuaji on Thursday.
Ndio.
Hello.
Nakusikia mami, unaenda upasuaji on Thursday, nakusikia.
Sasa naomba tu Mungu aintervene iende through na nipone katika jina la Yesu.
Amen, amen. Amini tu vivyo hivyo, tutamwomba Mungu. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni dada Moraa, yuko Kisumu, anajiandaa kwenda upasuaji. Mungu wa mbinguni, kwenye upasuaji huo tangulia mbele. Madaktari wale washikilie mikono, mitambo atakayotumia ukatakase, ili atakapoanza upasuaji wake tukasikie habari njema kwamba ametokea pale akiwa na hali nzuri. Tena baada ya hapo kampatie uponyaji wa hakika, asije akapata na tatizo hili tena. Asante kwa sababu anakuamini. Kwenye imani yake hiyo kajidhihirishe, ukampatie ujasiri. Asante kwa kutembea pamoja naye. Asante kwa kumshikilia. Roho Mtakatifu zidi kumtumikia, ukazungumze naye kwa sauti ya upole ya kumfariji. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Dada Moraa, Mungu amesikia. Wewe tembea kama mjasiri, kwa sababu Mungu ameshatangulia mbele na anasema mambo yote ni kwa utukufu wa jina lake. Mambo yatabadilika, yatakuwa na utofauti. Wakati mwingine, unajua, mara nyingi huwa tunajiambia, tunasema kwamba tuna matamanio kwamba mambo yetu yakaenda vizuri, Lazaro alifufuliwa. Lakini swali linakuja, kama Lazaro hangefufuliwa ingekuwaje? Swali la kwanza lilikuwa ilikuwaje, si ndio? Ndio ilikuwa mada. Lakini kama hangefufuliwa, kama Yesu angekuja kuleta ufufuo, ingekuwaje? Fikiria kwa muda. Wakati mwingine najaribu kusema kwamba unalolitamani linaweza kukosa kutendeka, kwa sababu matamanio ya Martha na Mariamu ilikuwa kwamba ndugu yao ambaye alikuwa ameugua akaweze kupata uponyaji. Hawakutambua kwamba atafariki. Lakini Yesu alipokuja kwenye ilikuwaje, akafanya mambo, yani akafanya na uhakika. Lazaro amefariki, akamfufua, na alipofufuliwa alikuwa amepona. Yani kilichokuwa kinamuuguza kilikuwa kimepotea. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana kwamba hautafaulu kwa sasa, mambo hayataenda unavyotaka wakati huo. Kuna mpangilio mzuri, kwa sababu tumepatiwa na mwaliko. Kwenye hadithi hiyo tu ya Lazaro kuna mwaliko ambao Yesu mwenyewe ametupatia. Ningependa ukasome wewe mwenyewe, kasome kitabu cha Mathayo 11. Soma kwenye kifungu chake cha 28. Samahani, kitabu ni cha Mathayo 11 fungu la 28. Ukasikie mwaliko ambao Yesu mwenyewe ametuma kwako, mwaliko amekutumia ili ukatambue kwamba wakati mwingine mambo hayataenda jinsi unavyotaka. Hata mimi nakuhakikishia kwamba hata uombe na kufunga, wakati mwingine unafanya mpaka mkesha, lakini mambo hayajaenda. Ndo swali hili ilikuwaje? Ndo sehemu nyingine ya swali ya ilikuwaje, kwa sababu wakati mwingine ilikuwaje inabadilika, imekuwaje, lakini ikibadilika iwe ingekuwaje. Sasa sikia, anasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ametupatia mwaliko kwamba kwenye mzigo wako unaokulemea, kwenye ilikuwaje ambayo haitajibiwa unavyotamani, mpelekee mzigo huo akaweze kukupumzisha. Anasema, jitieni nira yangu ni mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unasikia? Nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mwaliko tumeshapatiwa. Sasa kwenye ilikuwaje yako, inawezekana ilikuwaje yako ikakosa majibu. Ilikuwaje yako inaweza kukosa majibu, lakini ikikosa majibu itakuwaje? Utafanya nini? Utamwacha Bwana ama utasema mimi nimeacha kuwa Mkristo?
Ama wewe ndo wale watu ambao wanasimama kuangalia watu wengine, mimi ninamwamini Mungu lakini kwa mambo mengine najua kwamba Mungu hawezi kutatua. Wewe ni huyo mtu ambaye unapenda kutia shaka. Mungu amesema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Nataka uelewe hivi, kama ilikuwaje yako haitapata suluhu, ni sawa. Kama kwenye ilikuwaje yako utapata suluhu kama hiyo ya Lazaro ya kufufuliwa na kupatiwa maisha mapya, pia yote ni sawa. Maana Mungu ametuhakikishia mambo yote yanafanyika kwa utukufu wa jina lake. Wewe unayopitia hali ngumu, na kuhakikishia kwamba mimi pia ninapitia hali ngumu. Kwa hiyo usifikirie kwamba uko peke yako. Kuna mtu mwingine pia anapitia hali kama hiyo yako, anajiuliza maswali kama yale. Kuna mtu ambaye amejiuliza maswali kama hayo siku nyingi, hajapata jibu, hajaona suluhu. Lakini haimaanishi kwamba Mungu hayuko. Mungu yuko. Kwenye ilikuwaje yako Mungu yuko, amekushikilia, anatembea pamoja nawe. Utakosa karo, utakaa nyumbani karibu muhula mzima, lakini kwenye ilikuwaje hiyo usije ukamsahau Mungu. Jua, tambua kwamba Mungu yuko bado, anakupenda, anakujali. Ninajua kwamba tunaelekea kwenye kumalizia kipindi hiki, na nimesikia watu wana mambo mengi. Ninatumai kwamba hivi karibuni tutakuwa tunapokea jumbe za kusema Mungu ametenda, ama jumbe za kusema kwamba Mungu ndiyo hakujibu tulivyotaka, lakini tuna amani moyoni. Ningetamani kupokea jumbe kama hizo za kuliinua jina la Bwana na kulihimidi na kumpatia nafasi yake ya kipekee kwa maisha yako. Kamwalike Bwana kwenye ilikuwaje. Na mimi ninatembea naye kwa sababu ninajua nikijaribu kutembea peke yangu hakuna sehemu nitakapofika. Lazima niwe pamoja na Mungu. Nawe pia ninakualika ukaambie wale watu wengine waje kwenye ilikuwaje. Haya basi, tunapoelekea kumalizia, ningependa nikawaalike na waimbaji ili tukaweze kumaliza kipindi hiki kwa wimbo. Lakini wewe kaa ukijua kwamba Mungu yuko, Mungu anakupenda, Mungu anakujali na Mungu atakusimamia. Haya, tuombe. Mungu na Baba wetu, asante sana kwa kuwa Mungu wetu. Asante kwa mambo yote ambayo unatutendea. Tunakushukuru kwenye ilikuwaje yetu, bado wewe ni Mungu. Asante kwa kusikia watu.
Mara nyingi nilikataa kukubali yaliyotendeka, nikisema hii siyo hali yangu, nikipinga mipango ya Mungu. Macho yangu yamefunguka na moyo wangu unaitaka mipango yako kwa maisha yangu, ufanye jinsi upendavyo Mungu. Mungu, fanya mapenzi yako kwa maisha yamefunguka na moyo wangu unaitaka mipango yako kwa maisha yangu. Mungu, Mungu, fanya mapenzi yako kwa maisha yangu. Najua njia Utatenda, nitakubali. Mapenzi yako kwa maisha yangu, najua njia zangu na njia zako hazifanani, na ninajua maisha yangu yakuhitaji. Nitakufuata kile utatenda, nitakubali.
A brand new season of The Choice of a Young Voice.
There's a great controversy that's going on.
Am I pleasing my commander?
This topic, money, is so important in God's word.